Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina trendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Simba Sport Club tumeweza kushuhudia imeendelea kufanya usajili wa Ali ambao wengi wamekuwa wakiona kwamba sasa ni swala jema ambalo Simba Sport Club imeweza kulifanya mara baada ya kufanyia kazi lile jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa na mashabiki wengi, lakini pia wadau wengi ambao walikuwa wanatamani kuona Simba Sport Club ikiwa ni timu ambayo ina wachezaji wenye umri mdogo na kuachana na wachezaji ambao wana umri mkubwa. Sasa tumeweza kushuhudia baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika kikosi cha klabu ya Simba Sport Club katika msimu huu, wengi wao wamekuwa na umri ambao ni chini ya miaka 24, ambapo swala hili limeweza kuwafurahisha walio wengi na wanaamini kabisa kwamba kwa umri huu wataweza kufanya vyema na kuweza kusikiza mawazo ya mwalimu na kuweza kuyafanyia kazi ili kuweza kufikia malengo ambayo klabu pamoja na timu kwa ujumla inayahitaji. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili wa Feisal Salum ambao umeweza kukamilika siku ya jana, ambapo Feisal Salum ameweza kujiunga na klabu ya Simba kwa kuweza kusaini mkataba wa miaka 5 kuitumikia klabu ya Simba, ambapo Feisal pia ameweza kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba kwa mara ya kwanza, huku akiweza kuwashukuru kwanza viongozi kwa kuweza kumpa nafasi ya kuweza kuja kuitumikia klabu hiyo, ambapo amedai kwamba yeye pia ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu kuja kuitumikia klabu ya Simba, kwani ni moja kati ya timu kubwa barani Afrika kwa sasa, ambapo mchezaji anapocheza anapata nafasi ya kuweza kuonekana kimataifa na kuweza kukuza soko lake la mpira. Hilo ndo swala kubwa ambalo ameweza kulizungumza Feisal Salum, lakini pia ameweza kuomba uongozi wa klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi kuweza kumpa muda, kutokana na kwamba anaamini mchezaji anapokuja katika timu mpya huenda mwanzoni asiweze kuonyesha kile ambacho wengi walikitarajia, lakini kadri muda unavyozidi kwenda anaweza kuendelea kufanya vizuri zaidi kama vile ambavyo tulishuhudia akiwa na klabu ya Azam mara baada ya kuondoka katika klabu ya Da Young Africa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho amekizungumza Feisal Salum mara baada ya kutua Msimbazi na kuweza kusaini mkataba wa miaka 5? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina trendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.